Mtazamaji wa Global TV, jina langu ni Rosemary Joseph. Katika habari na matukio mkoani Ruvuma leo tarehe 15 mwezi wa 6 2022, ambapo kikao maalumu cha baraza la madiwani cha kujadili taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG juu ya hoja na mapendekezo kwa hesabu za mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2022-2023 katika halmashauri ya wilaya Songea, ambapo halmashauri hiyo na imepata hati safi. Akizungumza katika kikao hicho cha baraza la madiwani, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas ameitaka halmashauri ya wilaya Songea kufuta hoja zote ambazo zimeibuliwa na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali.
Maagizo ni mengi, lakini nitataja machache. Kwanza, hakikisheni hoja zote zilizosalia zinafungwa. Lakini pili, zuieni kujirudia rudia kwa hoja. Na tatu, wakuu wa idara washiriki katika kuandaa majibu ya hoja na utekelezaji wa mapendekezo yanayotolewa. Lakini nne, halmashauri ichukue hatua mapema za kinidhamu kwa watumishi ambao wanaonekana ndio wanaosababisha hizo hoja. Na tano, hakikisheni taarifa za hesabu za mwisho wa mwaka kwa maana annual financial statement zinaandaliwa kwa kuzingatia matakwa ya viwango vya kihasibu vya kimataifa katika sekta ya umma IPSAS. Lakini sita, maafisa masuhuli, hakikisheni mnashiriki wenyewe katika vikao vya wakaguzi wakati wa kuanza na wakati wa kuondoka kabla ya kumaliza ukaguzi, kwa maana ya exit na entry meeting, muwe mnashiriki wenyewe. Lakini saba, hakikisheni mnadhibiti upotevu wa fedha ikiwepo mapato katika halmashauri na vyanzo vya upotevu vidhibitiwe kwa kuchukua hatua stahiki. Na nane, zuieni matumizi ya fedha mbichi, yani fedha kwanza ziende benki alafu ndio mzifanyie matumizi. Na tisa, halmashauri iendelee kulipa madeni ambayo mengi yamekuwa yakiisumbua halmashauri na tumekuwa tukipata malalamiko mengi.
Moja, niwapongeze kwa kuendelea kupata hati safi, lakini niwaombe msibweteke, muendelee kusimamia vyema halmashauri yenu ili iendelee kupata hati safi. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama umeona, niwapongeze baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Songea, wana vishikwambi. Kwa hiyo hili ni baraza la kidijitali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama halmashauri tumeendelea na mchakato wa kuhakikisha kwamba maagizo yote ambayo yalitolewa na RAC yanafanyiwa kazi, na katika kuthibitishia hilo, leo saa 2 asubuhi baraza la madiwani lilikuwa linafanya kikao ambacho kimsingi ilikuwa ni kikao cha mamlaka ya nidhamu, ikiwa katika moja ya utekelezaji wa maagizo ya RAC. Lakini changamoto ambazo tunakutana nazo na nadhani tutahitaji sana msaada kutoka kwenye ofisi yako ni swala la watumishi ambao tumeagizwa na RAC tuwashughulikie, lakini wapo ambao wako nje ya mamlaka yetu ndani ya halmashauri, lakini wengine wapo nje hata mamlaka yako, maanake wako nje ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba wanaletwa kwenye halmashauri yetu ili basi na sisi tuweze kuchukua hatua stahiki ambazo RAC wameagiza tuzichukue. Kwa hiyo katika wale ambao tunadhani tutakuwa tunapata shida namna ya kuwapata, nadhani tutaleta taarifa kwako ili basi uweze kutusaidia kuweza kufanikisha zoezi la kuwaleta wahusika kwa wakati ili waweze kuja kujibu tuhuma zao na mwisho wa siku hizi hoja ziweze kufungwa.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.